Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustapha, ni dokta anayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo nimeamua kuwaleteeni tui. Sawa, najua tui, mnajua nini kazi yake katika chakula. Yaani ukiwa na nazi ukaikuna ile nazi vizuri, ukapata lile tui lenyewe na ukapikia wali, basi ladha ya wali tunaijua ni nini. Hizi ni dawa za mvuto. Hizi ni dawa zenye kupandisha nyota. Hizi dawa zenye kufungua mwangaza. Utakuta wanadamu sasa hivi wengi wanalalamika, mimi nyota yangu labda ina mikosi, mambo yangu hayaendi, sipendwi na wanaume, sipendwi na wanawake, biashara zangu haziendi. Malalamiko hayo mengi sana huwa nayapokea, lakini lile suluhisho la mambo yote ni hili tu ambalo nimewaandalieni hapa kwa idhini ya Allah. Sawa, utakuta mwanadamu ana biashara yake kafungua, lakini biashara hiyo hata nzi haendi kutua. Jua umeshapigwa zohari hapo, hakuna kitakachoendelea, lakini ufunguo ndo huu nimekuletea. Utamkuta mwanadamu mwingine anahangaika, anahitaji ndoa, si mwanamke si mwanaume, mambo yake hayaendi. Hivi jamani, hatujawahi kujionea haya duniani ambayo yapo. Kuna duka hili na kuna duka hili, lakini duka moja linapapatikiwa na wateja hata 10. Lile duka jingine jeupe hakuna hata mtu aliyesimama pale mbele, lakini hawa waliokuja hapa hawatoki kwenda kwenye ile duka jingine. Ule unaitwa mvuto, ile inaitwa nuru ambayo imeshatengenezwa katika ile ofisi. Sasa ukihitaji mambo yako uyafungue na yaende, ukihitaji mambo yako yainuke, upapatikiwe wewe na kila mwanadamu, si mwanamke si mwanaume, si biashara, si kwenye kupanda cheo kazini. Hili ndo suluhisho. Hii dawa tunaiona hapa pembeni yenye rangi nyekundu inaitwa Itinginya. Nani asiyejua Itinginya na kazi yake? Waganga wengi sana ukizungumzia Itinginya wanaijua kwa sababu ni dawa maarufu sana, lakini si Itinginya feki. Pata Itinginya original kabisa, Tinginya original. Hii dawa ni kiboko sana kwenye mapenzi. Sawa, tunakuja kwenye dawa ya pili yenye rangi ya njano. Hii inaitwa Tausi. Pata Tausi original, sio Tausi feki. Tausi original, tunamjua Tausi na maringo yake anavyokuwa anatamba. Sasa ukichanganya Tinginya na ukachanganya Tausi, basi wewe ni mtu mmoja kiboko sana. Tunakuja kwenye hii dawa nyingine, hii inaitwa Kasuku. Sawa, ukipata kasuku ukachanganya na huu mchanganyiko nilokuambia hapa, ni hatari sana. Tunakuja kwenye hii dawa nyingine, hii inaitwa Kingere. Inaitwa Kingere. Kingere ni dawa hatari sana kwenye mvuto, na dawa hii asilimia nyingi sana huwa inapatikana sehemu za pwani kama Mafia, Pemba. Hii Kingere ni dawa hatari sana kwenye mvuto, sawa. Na hii nyingine inaitwa Chababila, sawa. Chababila au Ichababila ni dawa hatari sana ya mvuto, ingawa kuna nyingine sijazitoa kuziweka hapa. Nikisema nikuchanganyie makombora kama 10 ama 15, nikakufungulia nafsi yangu nikakwambia nenda, kwa idhini ya Allah mambo yote yatakuwa sawa. Ungana na mimi katika YouTube channel yangu, subscribe YouTube channel yangu, like na kucomment kwa kupata taarifa mbalimbali za vipindi vyangu vinavyokuja vya dua pamoja na tiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.